Na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Tunazungumza habari za Roho Mtakatifu. Na kitabu hiki hapa cha Matendo ya Mitume kilichoandikwa na mtumishi wa Mungu Luka kilipaswa kuandikwa kitabu cha Matendo ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ni matendo dhahiri aliyoyatenda Roho Mtakatifu kupitia hao mitume. Mtumishi wa Mungu Luka halioni kanisa lililo hai bila Roho Mtakatifu ndani ya hilo kanisa, lakini anamuona Roho Mtakatifu ndiyo yote katika kanisa baada ya Yesu Kristo kuondoka duniani. Huenda Luka aliandika kwa sababu ya maneno ya mwisho ya Yesu aliyowaambia wanafunzi wake kwamba yanipasa mimi niondoke ili huyo Roho aje awafundishe na kuwafunulia kweli yote. Huenda aliyakumbuka maneno haya Bwana Yesu aliyosema, kaeni hapa mpaka mvikwe uwezo. Kwa nini Yesu aliwataka hawa mitume wasitoke kwenda kufanya kitu chochote mpaka wavikwe uwezo? Yesu Kristo aliiona vita mbele ya maisha ya hao mitume kwamba wakiondoka wakaenda kupambana vita bila nguvu ya Roho Mtakatifu ni dhahiri hawataweza. Yesu Kristo kwa nini anawaambia hawa mitume wasiondoke wakae hapo mpaka wavishwe uwezo? Yesu Kristo aliiona kazi aliyoifanya katika miaka 3.5 ilianzisha vita. Wengine walisema ameharibu siku zao za kuabudu. Wengine walisema aliponya watu katika siku ambayo hakutakiwa aponye. Wengine walimwambia alilivunja hekalu, akasema atalivunja baadaye atalijenga. Hasira za watu wale wenye dini zilikuwa tayari zimekuwa nyingi kulingana na matendo Yesu Kristo aliyoyatenda juu ya wanadamu. Yesu alitenda matendo ambayo makuhani na manabii hawakuweza kuyatenda. Kwa mfano, aliwalisha watu 5,000. Ukisikia katika Agano la Kale au Jipya, watu 5,000 walihesabiwa wanaume tu. Lakini ni dhahiri popote walipo wanaume 5,000, wanawake labda wako mara mbili, watoto nao namna gani? Jambo ambalo lilionyesha kwamba Yesu kumbe anaweza akawahudumia watu hata kama hawatafanya kazi. Kwa ukiwa kwa Yesu huwezi kufa njaa, maana chakula kidogo kinaweza kuwaenea. Alikuwa ameonekana mpaka watu wanasema huyu ndio anayefaa kuwa mfalme, anayeweza akabariki debe moja labda la mchele likaitosha Tabora nzima. Amen. Walimuona Yesu anatembea juu ya maji. Hasani mambo ambayo hawajaona watu wengine wakifanya namna hiyo. Walimuona Yesu wakati mwingine pale kwenye Kana ya Galilea harusini, anayabariki maji yanakuwa soda. Walimuona Yesu anakutana na majeneza, watu wamekata tamaa, makuhani wameshasema huyu mtu Bwana alitoa, Bwana alitoa, Bwana ametoa. Yesu anakutana na jeneza, anasema huo mzima. Walimuona Yesu ambaye alikwenda kwenye kaburi la Lazaro, anamwambia Lazaro toka nje.
Hamwezi mitume, kaeni kwanza mvishwe uwezo. Nguvu ya Roho Mtakatifu maana yake mtu anatakiwa kuivaa. Maana yake nini? Kuanzia uwayo wa mguu hadi kiutosi wa kichwa, nguvu za Mungu mtu ajae, maana haelewi atakutana na mazingira gani yaliyo nje ya uwezo wa kibinadamu, atakutana na mazingira gani yaliyo nje ya uwezo wa elimu yake, atakutana na mazingira gani yaliyo nje ya uwezo wa fedha aliyonayo, atakutana na mazingira gani yaliyo nje ya uwezo wa ufahamu au uwezo wa fedha au vitu alivyo navyo. Kwa mfano, wapo watu wenye fedha ambao katika historia walishawahi kujinyonga, walikutana na huzuni iliyozidi uwezo na elimu walizonazo. Wako maprofesa mpaka leo hawaeleweki, wengine kabisa hapa hapa Tabora miaka iliyopita, sijui mpaka leo kwenye kona fulani ya Kiloleni pale kuna mtu mpaka leo anaitwa Profesa Mweu. Alianza kutengeneza magari mabovu mabovu, na watu walimwambia Profesa Mweu kwa sababu alisoma kweli akawa profesa, lakini baadaye akili yake uprofesa haukuzuia kuwa Mweu. Akawa anatoza nauli kwenye mabasi yake mpaka mimba. Ukiingia mjamzito kwenye basi anakuambia unalipia watu wawili, vinginevyo mmoja ashuke. Anakuwa ni profesa kwa kweli, anakuwa ameongea kweli kwamba mmepanda wawili. Yeah. Akapata jina jipya Profesa. Ubini wake kama ulikuwa Ibrahimu, wakaweka ubini mwingine Mweu. Yesu alijua kabisa kwamba huwezi kuepuka kuchanganyikiwa wewe bila nguvu ya Mungu ndani. Usalama, amani, baraka, ulinzi, kusema vizuri, kutenda vizuri, huwezi bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana akasema mpaka uvishwe, macho yako yavishwe uwezo wa nguvu gani jamani? Za Roho Mtakatifu. Utatazama vizuri, utatazama kwa tamaa. Masikio yako yakivishwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu, mpendwa, utapenda kusikiliza vijembe, utasikiliza matakatifu. Miguu yako ikivishwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu, itatembelea wagonjwa, itatembelea hospitali, itatembelea. Midomo yako ikivishwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu, itawafariji watu, itawatia moyo watu, itasema maombi. Oh, mwili wako ukivishwa nguvu za Roho Mtakatifu, mikesha na maombi, wala hautaacha. Oh, uvishwe nguvu za Roho Mtakatifu maeneo yote ya maisha yako. Hebu muulize mwenzako, eneo gani la mwili wako halijavishwa nguvu za Roho Mtakatifu? Wewe unayeulizwa ukiona shida unasema maeneo yote tu. Bana, kuna mtu mwingine mdomo huo yaani hautofautiani na choo, na mpaka anajisifu, mimi sio wa mchezo, nikikukatia moja utapata na bibi. Mdomo huo unahitaji kuvishwa uwezo wa nini jamani? Wa nguvu za Roho Mtakatifu. Fikra yako, mchelewaji wa ibada kila leo unakuwa wa mwisho, mpaka uvishwe uwezo wa nguvu gani? Za Roho Mtakatifu. Namna hiyo kwamba inashindikana. Tukikuuliza huduma kipawa gani ambacho wewe unacho, sasa mpaka wale waliojaliwa, mpaka uvishwe uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Akina Petro Ficha wapi? Kwenye kamkoba, maana kujulikana tu kwamba huyu ni mlokole, wakati mwingine ni aibu, wakati mwingine inaonekana ni shida. Oho, Petro alipojazwa nguvu za Roho Mtakatifu akawaambia hapana, akasimama hadharani, alipoongea neno la uzima, watu 3,000 wakakata shauri siku moja. Uvishwe nguvu za Roho Mtakatifu. Mwambie mwenzako, vaa nguvu za Roho Mtakatifu. Mwambie. Sawa, ukivaa nguvu za Roho Mtakatifu hakuna jambo litakalo kushinda. Ukivaa nguvu za Roho Mtakatifu, ule udhaifu tunaomuona na unyonge hautaonekana tena. Ukivaa nguvu za Roho Mtakatifu, sasa nguvu za Roho Mtakatifu usivae kama hereni aliyovaa mama Mayala, yaani unavaa tu kwenye kasikio namna hii. Nguvu za Roho Mtakatifu uvae kuanzia miguuni mpaka mwili wote. Ndio maana unaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, yaani uzamishwe ndani ya nguvu za Roho Mtakatifu. Mawazo yako yatakuwa salama, utendaji wako utakuwa salama. Tusimame. Yupo Roho Mtakatifu hata mchana huu wa leo mahali hapa.